Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa baadi, tunaingia moja kwa moja katika mafunzo yetu ya leo ambayo tunafunzana. Tunaanza mambo tambihati lilmualiji, maana tunamzindua yule mwenye kusomea wagonjwa. Tambihat lilmualiji, maana ni matambihi ya kumpa yule ambaye anayesomea wagonjwa, mimi au watu wengine. Ya kwanza, tambihi ya kwanza ni ahyana taqra'u ruqya fashuru almarid bidawkha au diq wa khanqa au ra'shati wa ma dhalika la yahduru shay fakarrir arruqya thalath marrat fa in lam yahdur shay fa'atihi hadhihi ta'limat. Sikia, ahyana, kuna wakati mwingine taqra'u ruqya, unamsomea ule mgonjwa zile ayati ruqya, faashuru almarid, ule mgonjwa anahisi bidaukha, kuyumbishwa. Maana unamsomea zile ayati ruqya, ule mgonjwa tu anayumba, unamsomea anayumba hivi, anayumba hivi, anayumba hivi. Uko unamsomea zile ayati ruqya, unamsomea anakuwa anayumba yumba hivi, anayumba yumba hivi, au dhiqi, au anasikia mbano, anasikia mbano fasi moja, uko zile ayati ruqya uko unamsomea, anasikia fasi moja pana bana mkifua au wapi, sikia mbano wa mkifua au fasi yote sikia na banwa, au khanqa, au anasikia ananyongwa kama kitu kinajua kumnyonga huku huku ndo anahisi, au shara, au mitetemeko hivi. Kuna mitetemeko maincha au mitetemeko mwili wake mzima unakuwa hivi, unakuwa hivi, mtetemeko wa mwili wake mzima au mitetemeko kwa mancha. Pamoja na hayo, ule jini hapandi, ni hivi hivi, ni hivyo hivyo. So utafanya namna gani? Sikia zile ayati ruqya, ukifika mwisho rejea tena mwanzo, unasoma tena mara tatu. Ukifika mwisho rejea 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 mpaka pale atakimbia. Ili mitetemeko, kuyumbishwa, kunyongwa, kubanwa, kwa idhini Allah vitakwisha. Unampiga zile rukia ya kwanza, unampiga tena, unampiga tena mara tatu, kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati atakimbia, atapta vile vinakwisha. Na kama ukiona kama habiishi vinaendelea, basi mpe haya mafunzo yafuatayo, mpe haya mafunzo yafuatayo. Kama nawe umepiga zile rukia mara ngapi, lakini wapi vingaliki tu hivyo hivyo, basi mpe haya mafunzo haya, mwambie haya mafunzo aende kuyafanya. Nani utapa haya mafunzo? Ni yule ambaye unapomsomea anayumbishwa, habiishi, au anabanwa pale unamsomea zile rukia, anasikia na mbano wa fasi fulani wa mkifua, au anasikia ananyongwa fasi fulani, au mitetemeko haiishi. Basi huyu ndio unampa sasa hayo hizi haya mafunzo. Pamoja na hayo inakuwa ni hivyo hivyo, ukimsomea ni hivyo hivyo, ukimsomea ni hivyo hivyo, basi mpe mafunzo haya. Cha kwanza, almuhafadha ala salati fi jamaa, au anasali sala tano jamaa msikitini. Kama ni mwanaume asali jamaa msikitini, tena pana za kuchelewa chelewa. Kama ni mwanamke asali kwa wakati nyumbani, mwanamke kifika asubuhi anasali kwa wakati, so usali jua limechomoza, dhuhuri unakuja kusali saa 9 au unasali umechelewa. Sali kwa wakati kama ni mwanamama. Mbili, adam sama alghina, jiepushe kusikia mamiziki akiwa televisheni akiwa wapi, miziki jiepushe. Alafu tatu, udhu alwudu qabla an-nawm wa qira'at ayat al-kursi, kuwa kutawadha kabla ujalala na kusoma ayat al-kursi wakati au jalala, soma hiyo. Ina adam ta'liq as-sura allati fiha ruh fi al-bayt alladhi ya'ishu fihi, ajiepushe kutia nini picha nyumbani, pasi picha sawa, umeitungika fasi fulani au iko popote kwa albumu au iko popote ipo, pasi picha, aina kitu kiko cha picha ambacho kiko na roho ya picha ya mtu au ya mnyama, Usitii nyumbani pasi mapicha. Sasa manyumbani kwetu mapicha ndio imejaa, mapicha ndio imejaa kwa makaye ya wanafunzi, ukienda kwa malbumu, ukienda wapi, la haula la quwwata illa billah. Tuache jamani, wewe jiepushe kutia mapicha hapo hapo, pasi unalala chumba chako pasi mapicha, jiepushe. Tano, albasmalatu inda kulli shay, una bismillah kwa kila kitu ukitaka kufanya bismillah. Alafu sita, iktharu min qawli la ilaha illa Allah. Haya maneno kuna la ilaha illa Allah, la, haya maneno kwa siku unasema mara nyingi. Saba, yukthir min qira'ati surati safat wadukhani wajini au yastami ilaiha. Zidisha kusoma aswafati na dukhani na jini, au isikilize basi. Zidisha kusoma waswafati kuisoma yote, wadukhani na swati jini kuisoma kwa siku, wanazidisha kuisoma sana hizo sura mbili, au zisikilize. Nane, yukthir min qiraat surati Yasin warahman wal ma'arij, zidisha kusoma surati Yasini na Arrahmani pamoja surati Al-Ma'arij. Yasini tunajua, Arrahmani tunajua, Arrahman allama al-Quran, Al-Ma'arij sala sa'ilun bi'adhabil wahid, sala sa'ilun bi'adhabil waqi' lilkafirin laysa lahu dafi', hiyo surati Al-Ma'arij. Atisa, la yanamu wahda, asilali peke yake. 10, almuhafadh al adhkari sabahi wal masa au istimai ilaiha, achunge zile dua za asubuhi na jioni. Kuna dua za asubuhi na jioni, au anazisoma soma au zisikilize. 11, libsu alhijabi ash-shar'i, adam khuruji min albaiti mutaattira, hadha idha kanat imra'ata. Anasema kwamba aivai jilbabi na asitoki anajiparfait, anajipamba kajiparfait, hapana. Unaona, ikiwa ni mwanamke asifanye hayo kujiparfait, asifanye, avae jibaba kisheria na asitoke jiparfait, ikiwa ni mwanamke. Mwanaume sawa. Alafu 12, tusajil hadhihi suwar ala ashritati hasbu tartibiha fil mashaf, mkamatie hizi sura kwenye kaseti au kwenye simu yake, alafu uzipange vile zimepangwa kwenye masafu. Ndio hizi hapa. Anaanza ya kwanza Alhamdu, Baqara, Al-Imrani, Al-An'am, Al-Hud, Al-Kahf, Al-Hijri, As-Sajda, Al-Ahzab, Yasin, As-Safat, Fussilat, Ad-Dukhan, Al-Fath, Al-Hujurat, Al-Kaf, unaona, Adh-Dhariyat, Ar-Rahman, Al-Hashr, As-Saf, Al-Jum'a, Al-Munafiquna, Al-Mulk, Al-Ma'arij, Al-Jinn, At-Takwir, Al-Infitar, Al-Buruj, At-Ta'ir, At-Tariq, Sura At-Tariq, Al-A'la, Al-Ghashiya, Al-Fajr, Al-Balad. Hizi ndio sura. Al-Zalzala, Al-Zalzala, Al-Qari'a, Al-Humaza, Al-Kafiruna, Al-Masadi, Al-Ikhlas, Al-Fath, Al-Falaq, An-Nas. Hizi ndio sura unamkamatia wapi? Kwenye hiyo kaseti. Ataanza kuzisikiliza hizo mwezi mzima, anakuwa anazisikiliza mwezi mzima hizo sura, unamkamatia kwenye simu yake au kwenye flash yake, anaanza kuzisikiliza kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kuyumbishwa, mitetemesho, kunyongwa, unaona, kubanwa nini, kwa idhini ya Allah vitaisha. Hiyo ndio nini tambi tumempa yule kusomea wagonjwa. Akimpata mgonjwa hivyo ambaye ni kuyumbishwa au mbano au kunyongwa au mitetemeko, lakini jini hapigi hapana, ni hiyo hakumsomea, ni hivyo ni hivyo ni hivyo ni hivyo. Basi mpe haya mafunzo kwa idhini Allah, ayafanye mwezi mzima kwa idhini Allah, uena vitakwisha. Uenda baada ya mwezi ukisha, ukimsomea tena utaona ile mitetemeko ni vimekwisha vyote. Allah tubariki, tuwe kusikia na kufuata inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.